Siku zote rafiki yako anaweza kuwa adui mkubwa katika maisha yako. Tunajifunza hilo kupitia tamthilia hii hapa kali ya Dunia. Tunatazama urafiki wa Mati na Kathe ni kama vile una unafiki ndani yake, kwa sababu Kathe ni mnafiki na Kathe ni mchawi katika maisha ya Mati. Tunakumbuka alienda mpaka kwa waganga kwa lengo la kumdhibiti Mati asipate furaha katika maisha ya mapenzi. Sasa tunatazama katika kipande hiki, Kathe anaingia katika nyumba ya Mati na baadaye anaonekana akizungumza na simu katika hali ya kimapenzi mapenzi fulani hivi, kama mahaba mahaba hivi, lakini katika ile simu yeye anakwenda kuzungumza kwa maana kwamba anaongea na Manyanya ili aweze kumuumiza moyo Mati. Sasa tunatazama baada ya kukata simu anakwenda kumwambia nilikuwa naongea na Manyanya, bila kuulizwa anakwenda kuzungumza kwamba huwa anaongea kila mara na Manyanya, na mpaka sasa siku ya leo amezungumza zaidi ya masaa mawili. Sasa Mati anashangaa kitu gani kinachoendelea baina ya Kathe na Manyanya, huku sasa Kathe anazidi kumuumiza moyo Mati na kumwambia kwamba kama uamini basi tazama namba hii ni ya Manyanya, huyu ni kaka yangu na wewe ni bwana yako, kwa hiyo mimi siwezi kuacha kuzungumza na Manyanya na huwa ananipigia mara nyingi. Sasa hapa anatafuta namna gani anaweza kumuumiza rafiki yake, na ndio maana tunazungumza kwamba rafiki yako anaweza kuwa adui mkubwa katika maisha yako, ni vile tu hautambui nini anakifanya nyuma ya pazia. Sasa Mati anatokwa na macho baada ya kupata taarifa kwamba Manyanya huwa anazungumza na Kathe, wakati Manyanya huwa anamkataza kuwa na ukaribu sana na Kathe. Sasa tunatazama Mati baada ya Kathe kuondoka, anakwenda kupiga simu kwa Manyanya kwa lengo kubwa la kufanya kile ambacho anakiona katika moyo wake ni sawa. Anakwenda kuzungumzaje? Anakwenda kumwambia, mbona wewe huwa unanizuia kuzungumza na Kathe kwa muda wote na nisiwe na urafiki mkubwa. Lakini Manyanya anashangaa kwa kile ambacho anapatiwa. Baadaye sasa tunatazama Manyanya anakuwa anakata simu, ni kama vile hahitaji kuzungumza na Mati. Kwa hiyo Mati akapaniki, akaanza kumwambia Manyanya kwamba kuanzia sasa mimi natamani hata tusitishe ya mapenzi, kwa sababu wewe umekuwa mwongo na bado unawasiliana na Kathe na bado ni kama vile unamhitaji, kwa sababu tunatambua Kathe alionekana kumuhitaji Manyanya kimapenzi. Sasa tunatazama Mati amekuwa na hali ya sintofahamu katika ile simu, na sasa Manyanya anakata ile simu na kuonyesha kabisa kwamba hapendezwi na mazungumzo yale, ni kama vile anataka kumwacha Mati fulani hivi. Sasa Mati anajiuliza, kwa sababu tunatambua katika maisha ya Mati alipitia changamoto kama hizo, akiingia kwenye mahusiano basi mahusiano yale yanakwenda kufa, na yule ambaye anakuwa naye katika mahusiano anamblock au kukata simu kila mara. Sasa tunatazama hizi dalili zinakwenda kwa upande wa Manyanya. Tunaona Manyanya baadaye anaingia. Sasa Mati anajiuliza, Manyanya wakati anaongea naye kwenye simu alizungumza maneno mabaya na kumwambia kwamba kama vipi ili penzi life tu kwa sababu mimi nimeumia sana na unijui sijui nini. Akazungumza yale maneno yale ya kike kike, kwa sababu akajifanya kama vile tayari amechangamka, kwa sababu ameshachangamka na amechangamshwa mwili kweli kweli na rafiki yake Kathe. Sasa Manyanya ameingia ndani na kumwambia sasa, aya, zungumza yale ambayo ulikuwa unayazungumza. Sasa Mati anatoka na macho, kwa sababu kwenye simu siku zote mtu anakuwa na ujasiri wa kufanya hata maamuzi ambayo hayafai. Sasa wanaonana ana kwa ana, jicho kwa jicho. Tunaona Mati anashusha jicho na kuogopa kwa kile ambacho alikuwa akizungumza na kumwambia kwamba zungumza sasa, kile ambacho ulikuwa unakizungumza kizungumze sasa, ili niweze kukusikia unamaanisha nini, kwa sababu ulitaka kuhatarisha penzi letu. Sasa zungumza. Tunaona hapa Mati anashusha na kusema kwamba Kitu ambacho mimi sikuamini ni kwamba wewe unazungumza na Kathe. Kiuhalisia sijapendezwa na nimeona wewe ni muongo. Sasa hapa anaongea katika hali ya uoga tena, kwa sababu wanaonana macho kwa macho. Sasa Manyanya anamwambia siku zote simu huwa zinavunja sana mahusiano. Hata ukienda kuomba kazi ukitumia simu unaweza ukakosa kazi, kwa sababu unapoonana na mtu kuna hisia ndani ya muonekano wake unaweza kuona, hata ukweli unaweza kuupata kupitia macho yake, tofauti na yule ambaye anaongea kwenye simu. Hata interview hauwezi kufanya kwenye simu na ukawa na uhakika na yule ambaye unataka kumchukua katika kazi zako. Kwa hiyo tunaona hapa anamwambia kwa sasa unaweza kushindwa hata kuzungumza yale ambayo ulikuwa unayazungumza. Sasa nikuulize, kuna shida gani? Basi tunaona hapa Kathe anakuwa ni chanzo cha vurugu hii. Baadaye Mati anakwenda kumwambia kwamba mimi nimezungumza na Kathe na kuniambia kwamba alikuwa akizungumza na wewe na amezungumza na wewe takribani masaa mawili. Sasa tunashangaa Manyanya anazungumza na kusema kwamba ile simu nilipiga sio ya kwake, na ile simu nilipiga ni kwa ajili yako, kwa sababu nilikupigia ukawa haupatikani, na mimi nilizungumza naye kama dakika mbili na kumuuliza kwamba wewe uko wapi na mimi niweze kuzungumza na wewe, lakini rafiki yako alizungumza kwamba wewe haupo na ajui ulipokwenda. Na sasa nakuja kupata taarifa kwamba nimezungumza naye masaa mawili wakati nimezungumza dakika mbili, na hizo dakika mbili ni kwa ajili yako tu, sio kwa ajili yake. Sasa anakwenda kumwambia siku zote nimekuambia kuwa makini na huyo rafiki yako, kwa sababu ana njia nyingi ambazo anazitengeneza. Kwa hiyo tunaona hapa mpaka sasa Manyanya anakwenda kumwambia kwamba awe makini na rafiki yake. Sasa tunaenda kutazama kwa upande wa Mudi. Kwa upande wa Mudi bana, kwake bado kuna shida, lakini kwa upande wa Manyanya mpaka sasa yeye amekwenda kutengeneza. Na baadaye bana wakaanza kucheza nini, kwa sababu mapenzi bana siku zote huwa kuna kukosana na kupatana. Sasa wamepatana, jamaa anampatia zawadi ya pipi, wakafumbana pale macho na nini, basi mapenzi yakawa matamu na wakaenda kukumbatiana. Sasa bana, kwa upande wa Mudi na Cindy, tukumbuke Cindy mpaka sasa anahitaji taraka yake. Nyakati za usiku baadaye mume wake akiwa ameondoka, alikaa takribani masaa 24 bila kurudi nyumbani. Sasa tunaona Mudi anarudi nyumbani huku akiwa amelewa, na Cindy alikuwa akipanga nguo kwa lengo kubwa la kuondoka. Kwa hiyo tunaona hapa Mudi anarudi akiwa amelewa, na baadaye Cindy anakwenda kumwambia kumbe hiyo ndio tabia yako, kwa maana kwamba unafanya haya kwa makusudi, na hapo uko na akili zako timamu, kwa sababu unafanya haya kwa lengo la kunikomoa. Hivyo kwa sasa mimi nahitaji kuondoka. Mudi bana anakwenda kumwambia kwa mimi siwezi kutoa taraka yoyote, kwa sababu mimi nakupenda na mimi nakujali sana, natambua sijawahi kufanyia kosa lolote baya, kwa sababu mimi nakupenda, hata kama kuna mapungufu madogo madogo ambayo yanaendelea kwa sasa, ulevi na nini, lakini uhalisia mimi Cindy sijawahi kukusaliti na wala sijawahi kuwaza kuishi na mwanamke yoyote tofauti na wewe. Baadaye Cindy anamwambia hayo yote hayanihusu kwa sasa, nahitaji taraka. Basi tunaona hapa Cindy anahitaji kuondoka kwa nguvu hata kama asipopewa taraka. Baadaye sasa tunaona Mudi anakwenda kumkumbatia Cindy ili asiweze kuondoka. Sasa tunaona Mudi analia kilio kutoka moyoni, kwa maana kwamba anasikitishwa na lile jambo kwamba limemuingia mpaka sasa. Analia akiwa amemkumbatia mke wake Cindy ili asiondoke. Sasa amemkumbatia katika lile kumbato ambalo linaonyesha kabisa kwamba anamhitaji. Sasa Cindy anashindwa aamue kitu gani, kwa sababu kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa ni Mudi kuhitaji kuishi naye. Sasa kwa upande bana wa Vai amepata ugeni. Huu ugeni unaweza kuwa wa heri, na sasa tumeona kama vile ameenda kufurahi baada ya kupata huu ugeni.
Huu ugeni bana ni upande wa Manyanya, ni baba yake mkubwa na Manyanya, na Manyanya anamheshimu sana huyu baba. Sasa Vai amefurahi kumuona huyu baba na baadaye anamuuliza, karibu sana baba, umetupa surprise na nini. Baadaye yule mzee akasema, nimewasiliana na Manyanya, mimi bana naumwa, nimeona nije huku ili nipate matibabu walau kwa siku hata mbili tatu. Kwa hiyo nimeongea na Manyanya, ameniambia nije hapa nyumbani. Sasa Vai anakwenda kumuuliza, je, umewasiliana naye atakuja? Akasema ndiyo, Manyanya atakuja, ameniambia siku ya leo atakuja ili tuweze kuonana, ili tupange mazingira ya usalama wa afya yangu. Sasa Vai amefurahi na kumuuliza karibia mara mbili kuhusiana na swala zima la mume wake kurudi, kwa sababu baba mkubwa wake hatambui lolote ambalo linaendelea. Sasa baadaye, baada ya kupata ugeni huo, anakwenda kumpatia paka maji ya kuoga kwa sababu ana furaha kweli kweli. Yule mzee akaulizwa, unakula kitu gani, chakula gani, kinywaji gani? Lakini baadaye yule mzee akasema kwa sasa nahitaji kupumzika, nioge, basi mambo mengine yataendelea. Baadaye sasa Vai anakwenda kufata dada zake. Baada ya kufata dada zake na kuambia bana, huyu ni ba mkubwa wake na Manyanya, na Manyanya anamheshimu kweli kweli, hivyo lazima atakuja. Na mimi hapa naomba msiniangushe ndugu zangu, hivyo nahitaji mpangilie maneno mazuri ambayo mtazungumza na Manyanya. Baadaye sasa tunaona Aileen analukia na kuambia kwamba kwa sasa nahitaji nimpe kazi dada Rozi kwa sababu hili tukio linahitaji umakini sana, kwa sababu Manyanya ni mtu mtata sana, sio mwepesi mwepesi, hivyo mimi namtambua sana na mimi huwa nina uadui naye, hivyo dada Rozi ndiye atakaye kwenda kuzungumza na Manyanya. Sasa wanaanza kupanga mipango namna gani ya kuzungumza na Manyanya, huku wakimwambia Meli atulie kwa sababu huu ni mziki mwingine, Manyanya sio mwepesi. Sasa wanajiandaa kwa lengo la kumface Manyanya. Nyakati za usiku tunaona wakiwa na msubiri, tunaona wakiwa wametulia na yule baba. Baadaye sasa baba mkubwa wake na Manyanya akaenda kupumzika. Nyakati hizo hizo tunaona Manyanya anakuja. Na yeye anashangaa kuona ugeni kwa sababu hawa wote wanahitaji kuzungumza na Manyanya, na Manyanya anakuja. Je, watamuweza? Huku tunakumbuka Meli naye alikazia kwamba anahitaji kuzungumza na Manyanya, na yeye anasema kwamba kama mimi nilikuwa sina umuhimu, kwa nini nimekuja? Na mimi nahitaji kuzungumza naye. Manyanya ameingia nyakati za usiku. Sasa tunasubiri moto tuone Manyanya atakwenda kuzungumza nao kwa lugha gani. Aise, moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa. Sisi bana tunazidi kupata zile ujumbe za siku kama ilivyo kawaida yetu sisi, na ujumbe wa siku ya leo ni kwamba rafiki yako siku zote anaweza kuwa adui yako. Tafadhali chunguza njia zake. Endapo utagundua ni rafiki mzuri, basi tembea katika mazuri. Kama utagundua kwamba si rafiki mzuri, basi chukua tahadhari ili uishi maisha yaliyo na raha ndani yake. Basi chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.